Hatua ya pili ni hatua ya kutafakari neno. Sasa hatua ya kwanza uliposikia lile neno, hatua ya pili uende mahali pa kulitafakari lile neno. Ulitafakari lile neno kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema hivi: asa basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Asa yafikirini yaliyo juu. Kwa hiyo lazima ukitaka upokee kile ambacho Mungu anataka ukipate, lazima utafakari, ukae kuyafikiri, kuyatafakari yale ya Mungu, uyatafakari yaliyo juu, sio yaliyo chini. Usitafakari maneno, bali tafakari ukuu wa Mungu jinsi ulivyo, tafakari uwezo wa Mungu jinsi ulivyo, tafakari mamlaka ya Mungu jinsi ilivyo. Lakini sasa lazima utambue hivyo kwamba lazima utafakari yaliyo juu peke yake. Kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake usiku na mchana, asa ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa hiyo lazima ukae siku zote miguuni pa Yesu ukitafakari kile ambacho Mungu amekisema. Unaposoma neno hivi, ukae mahali utafakari lile neno. Asa unapotafakari, asa ndipo njia yako itakapostawi sana, utakapofanikisha njia yako. Kwa hiyo hakuna mahali pengine pa kufanikisha njia yako, hakuna mahali pengine pa kupokea baraka za Mungu pasipo kukaa mahali pa kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza nimekuambia ni kusikia neno la Mungu. Hatua ya pili ni hatua ya wewe kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo tafakari neno la Mungu kila itwapo leo. Tafakari maagizo ya Mungu kila itwapo leo. Hapo utaifanikisha njia yako sana.